Tuna barua hapa ya mkutano. Wewe nenda kafunge vyombo, kwaya ziimbe, wakija waambie yule mhubiri ndio aliyesema tufunge vyombo, msubirini yeye aje. Vyombo vikafungwa, wakaja na mapira na viboko wamevificha huko. Wanapouliza tusema mkutano usiendelee, tumeandika barua kabisa ya serikali ya yule mhubiri ametuambia tufunge vyombo, msubirini anakuja sasa hivi. Amesema yeye ndio anakuja kuongea na ninyi. Na mimi nilimwambia mchungaji, nikishuka tu kwenye gari, breki ya kwanza ni jukwani, siruhusiwi kukaa kwenye kiti. No discussion. Yaani kwaya kimeimba, yeye mchungaji alipoona tu gari inakuja, hakuna cha kusifu wala kuabudu. Kwaya walipomaliza wanashuka tu, na mimi nashuka kwenye gari moja kwa moja jukwani. Kitu cha kwanza kusoma ilikuwa ni barua yao. Nikasema haleluya, kila mmoja apunge mikono na wako pale. Nikasema nimepata barua hii hapa, mkutano usiendelee. Na mimi Mungu alinituma kutoka Dar es Salaam, nimekuja hapa nije nihubiri Injili, na kuna mtu amezuia mkutano, na nina barua nyingine ya mkutano uendelee, na nina barua nyingine ya zuio la mkutano. Sasa nimekuja kutangaza rasmi, yule aliyeandika barua mkutano usiendelee aje hapa nimkabidhi kwa Mungu, alafu mimi nifungue vyombo niondoke. Mwambie jirani yako, akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni na ugali tumboni. Haleluya. Nikatoa dakika 2 aje nimkabidhi kwa Mungu, mimi nishuke. Nani anaweza kuja kabidhi kwa Mungu? Wakaanza kuangaliana, wakaanza kuchomoka moja moja, wa pili, wa tatu, nikasema naomba dakika 4, hakuna aliyekuja. Nikasema kama hakujitokeza, tuendelee na mkutano. Nimeruhusiwa kuendelea na mkutano. Nikarudia pale pale, Yesu ni Mungu.